Karibu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa kwenye mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Leo tunaye mgeni ambaye ni Rais wa Msumbiji, Mheshimiwa Filipe Nyusi. Karibu sana katika Idhaa ya Kiswahili.
Asante, asante, karibu, asante kabisa na nashukuru pia.
Mambo mengi yamejadiliwa kwenye huu mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini yote haya lengo lake ni kuhakikisha malengo ya maendeleo endelevu au SDGs yanatimizwa.
Mm.
Sasa Msumbiji mmepiga hatua kiasi gani?
Sisi hatuko mbali lakini tunatembea. Tunafanya shughuli nyingi sana kama unajua, sisi tumechagua sasa kwenye programu yetu ya miaka 5 ya utawala kuanzia mwaka wa 2015 tuna programu yetu ya kutawala, isipokuwa sasa tumechagua, tunao vitu vinne: ukulima, tunao umeme, tumechagua infrastructures na pia tumechagua na tourism. Vitu kama hivi vyote tunavifanya, tunavijenga, lakini lazima vijiweze vyenyewe kama unavyosema kwenye SDG hivyo, vijiweze vyenyewe.
Mhm.
Maanake kama sisi tukifanya kama tunaanza kilimo alafu hatujiwezi, baadaye huwezi kiendelei, itakuwa kama hatutaweza kufanya hiyo kazi, hata kama tourism. Mara nyingi sana kuna watu wanaanzisha kampuni alafu zile kampuni zinakufa kwa shauri hawajui vipi ziendelee zenyewe ili zijenge kwake.
Mhm.
Kwa hiyo sasa sijui kama nimeelewa vizuri swala lako, manake Kiswahili kama nilivyokuambia sasa sio kidogo.
Mhm. Ya, umezungumzia kwamba mmeamua kujiweka katika masuala manne: utalii, lakini vile vile kilimo na vile vile miundombinu au infrastructure kama ulivyosema.
Manne, ndio, ndio, infrastructure, ndio. Mm.
Sasa haya malengo mengine mnayaacha kwanza?
Hatuyaachi, isipokuwa vitu lazima kama ukitaka uone result zionekane mambo, lazima uchague kitu cha kuconcentrate.
Mhm.
Ndio pale tumechagua kama hivi. Hauwezi kuacha kama afya, hauwezi kuacha kama elimu, hauwezi kuacha mambo kama maji, vitu kama hivi.
Usawa wa kijinsia. Mhm.
Sasa kama vitu kama agriculture ukiendeleza na kilimo, unapata una kipato, na kile kipato kwanza unaanza kushiba, ukimaliza kushiba unauza, alafu ukiuza si unapata hela za kununua sindano ya hospitali, kununua kitabu kwa mtoto shuleni, kumtafutia au kununua hata si nyinyi sasa mnataka zile simu za mkononi, lazima sasa lazima upate hela za kutumia vitu kama vile.
Mhm.
Ndio tunasema uliponiuliza kuanzia SDG ulivyosema, ni vitu kama hivi.
Mhm.
Hata kwenye kilimo tuna infrastructure pia, kama kule kwetu sisi mvua ikinyesha inaua watu,
Mhm. Barabara hazipitiki.
kama hainyeshi inaua watu kwa shauri ni ukavu. Sasa lazima kuwa na infrastructures za kuzuia maji, za kumanage maji, za kuzuia maji ili yasiende yote yasiende baharini, au kama hauna maji unayo maji ya kuchukua kama ikunyesha. Kwa vitu kama hivi infrastructures kama barabara tunazijenga sasa, kesho kutwa tunaweza kuanza ile barabara, manake si ulijua daraja ya Tanzania na Mozambique.
Mhm. Tanzania mpaka Msumbiji.
Kwenu kuna barabara kule Tanzania, huku kulikuwa hatuna barabara. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 tunaanza kuijenga barabara. Mawasiliano yatakuwa rahisi kabisa ili kwenda Tanzania na kwenda huku, na uchumi utaendelea vizuri.
Aha. Lakini matatizo gani mnayokumbana nayo sasa katika kutimiza haya malengo?
Matatizo ni mengi na nchi zetu zote. Matatizo la kwanza kwetu tulikuwa na tatizo la usalama. Kwa shauri kama unavyojua tulikuwa na opposition kama ikishindwa huwa inaanza kusema, inaanza fujo, inaingia porini kuua watu. Kwa hiyo nilipoanza kazi tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2015, kitu cha kwanza nilichagua kwamba tutengenezeni amani.
Mhm.
Tumeanza kufanya amani, nimeanza kuzungumza na wale watu opposition, mpaka mimi mwenyewe wakati wa vita nilikwenda porini, sikufahamisha watu hata familia, kwa shule niliogopa watanikataza.
Aha.
Nilikwenda kule, nilionana na yule jamaa yangu, ni ndugu yangu porini opposition, tukaongea na tumesimamisha sasa, hamna ugomvi wa vita, tumeelewana.
Kiongozi wa upinzani.
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa kawaida tuju, alafu sasa tutafanya shughuli ili wale watu wana bunduki wazirudishe zile bunduki, tukae imani kabisa. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Cha pili ni uchumi.
Mhm.
Uchumi sasa, manake sisi muda mrefu kama miaka 3 ni nchi tunaitawala bila kupata budget kutoka nje. Zamani tulikuwa tunapata mpaka asilimia 60, lakini sasa ya msaada, lakini sasa miaka 3 nimekaa pale kwenye utawala ni zero.
Ya msaada.
Kwa hiyo kwa shauri Walisema kwamba kuna transparency haikuonekana miaka ya nyuma. Kwa sasa ndio tunashughulikia ili kilimo ndio kinatusaidia, kinatupa chakula lakini tunasema hiyo ni challenge mzuri kwetu, kwa shauri mtu unasaidiwa maisha yote, unazoea vibaya.
Ndio uti wa mgongo.
Sasa tunaanza kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uwezo wa kuendelea na uchumi sisi wenyewe na tukijijenga.
Kwa hiyo mnaamini mwaka 2030 malengo yatatimia?
Lazima tufanye hivyo, maanake hatuna kitu, hatuna nini, maanake mtu hawezi kusaidiwa maisha yote, na mtu anayekusaidia kama hataki kukusaidia au akitaka kukupa matatizo, sana simama kusudi ile kuone unakwenda mpaka wapi.
Kweli.
Na akikusaidia kila kitu kila siku, alafu anakutuma lala saa 2, amka saa 8. Sasa wewe ukiwa unajitegemea unalala muda unaitaka wewe mwenyewe, lakini sio kulala ili usifanye kazi.
Unaamua maisha yako.
Hapana, kazi lazima kuchapa kazi tu.